Baada ya kushuhudia mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa na upinzani mkubwa sana kwenye uwanja wa Chamazi Complex mnamo majira ya saa 1 na kutamatika majira ya saa 3, na Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, goli lenyewe likifungwa na mchezaji Mudathir Yahya, mchezaji huyu kutoka Zanzibar ambaye waliweza kumsajili Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwenye mchezo huo kulionekana kukiwa na upinzani mkubwa sana kwa mchezaji Aziz Ki, alionekana kukabwa kwa sababu Aziz Ki tunajua anagombania kiatu cha ufungaji bora pamoja na uchezaji bora, kwa sababu jana yeye aliweza kufanikiwa kuweza kuongeza assist yake ya 8 na kuweza kumwacha Feisal Fei Toto. Sasa baada ya mchezo huo waandishi wa habari waliweza kumuuliza maswali mchezaji wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Obrey Chirwa, ambaye pia ameshawahi kupita Azam na IF, kwa hivi sasa yupo kwenye kikosi cha Kagera Sugar, kwamba kuzungumza kidogo utofauti kati ya Feisal pamoja na Aziz Ki. Mchezaji huyo raia wa Zambia alichokizungumza alisema kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji bora sana na ni mchezaji bora kuliko Stephane Aziz Ki. Ila hazungumzi kutokana na yeye Feisal sio mgeni kwa sababu anatokea Tanzania. Mara nyingi wa Tanzania tumependa kuchukulia sana vitu poa, vitu vya kwetu, na ndio maana watu wengi wanamchukua Feisal. Lakini Feisal ndio angekuwa ndio Aziz Ki, watu wangemuimba sana. Kwa Aziz Ki anazungumzwa sana kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, na waandishi wa habari mara nyingi priority kwenye media wanampa sana wachezaji wa kigeni. Kwa mchezaji huyu Obrey Chirwa yeye ameweza kuzungumza Feisal ni bora kuliko mchezaji Stephane Aziz Ki kwa mujibu wa maoni yake. Kikubwa, endelea kutufuatilia sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana Instagram, TikTok, Twitter na Facebook, kote tunapatikana kwa jina moja tu, The Home of Sport TZ. Sisi ndiyo chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.